Another beautiful moment, another beautiful day. Mimi naitwa Chris Favors, of course hii ni SNS. Tunakutana tena kwenye exclusive nyingine tena. Na of course leo niko na Mbosso Khan all the way kutoka WCB. Ni aje mzee?
Shwari kama kawa.
Kama kaa kwanza. Mimi nawe tumeonana mwaka jana, kitu kama hicho, tumepiga story nyingi sana mwaka jana, 2019 tunakutana tena. Kwanza mwaka jana umeishaje kwa upande wako tukiwa tunaingia katika mwaka mpya?
Mwaka jana haukuwa mwaka mbaya sana wala mwaka mzuri sana. Nikisema haukuwa mbaya sana, kuna watu si haba Mwenyezi Mungu alitujalia kidogo kuonyesha vile ambavyo tulivyokuwa navyo na vikapokelewa. Kuna wengine pia umekuwa mbaya kwa upande wao, unaweza nikasema pengine walikuwa wanatamani kutimiza baadhi ya ndoto zao lakini hazikufanikiwa. Ila 2019 unaweza ukawa mwaka ambao utaendelea kutengeneza historia za watu wengine wenye kuendelea na kufanikiwa wataendelea kufanikiwa, ambao hawakutimiza ndoto, ndoto zao zitatimia, ambao walipitia kwenye mitihani na imani Mwenyezi Mungu ataweka wepesi kidogo ili mambo yawe mususu.
Safi, mzee wa Tamu, tunaona sasa hivi Tamu video imetoka, audio ilitoka kabla ya video na video ilichelewa sana. Kwanza tunataka kufahamu sababu kuchelewa video ilikuwa ni nini mzee?
Wimbo wangu wa Tamu video yake imechelewa kwa sababu kwanza nilikuwa niko Kenya. Tamu imetoka kipindi niko Kenya, tulikuwa tupo kwenye show. Nakumbuka tulikaa kule zaidi ya wiki mbili mpaka mwaka mpya ulinikutia kule. Kwa hiyo nikajikuta nashindwa kuandaa kwa sababu nilishapanga nije kushutia Tanzania. Kwa hiyo nikawa nashindwa kujigawa jinsi gani naweza nikawahi kuja kushuti Tanzania alafu nirudi tena Kenya kwa ajili ya show. Kwa hiyo ikanilazimu nimalize kwanza show zote kule, alafu baada ya hapo nirudi nyumbani kwa ajili ya kuandaa, kujiandaa na kushuti. Nikajikuta natumia almost mwezi mzima kukaa bila kutoa video, zaidi ya wiki tatu najua nimekaa mimi video hata moja toka. Imetoka audio. Nilivyorudi ikabidi nianze mikakati ya kwenda kushuti Mbeya. Nikashuti Mbeya, nikashuti na Kyela, kote ni Mbeya. Hifadhi ya Taifa Kitulo, kuna sehemu kunaitwa Matema Beach, nikashuti pia. Nikaenda kushuti na sehemu tofauti tofauti hadi kuja kumalizia Dar es Salaam. Ila sehemu kubwa ya video imeshutiwa Mbeya. Asilimia takriban 85 ya video ni Mbeya.
Safi, by the way hongera kwa sababu video yenyewe ni kali sana. Tumeona, unajua kwa mtu ambaye alikuwa haelewi yale ile ni Tanzania, unaweza ukafikiri labda ni nje ya nchi, lakini ni Tanzania. Nilikuwa so surprised kuona na wewe umeshare vile vile ukawa unajaribu kupromote. By the way, hatukuiti tena Mbosso, balozi ya kujitegemea, cheo kingine ambacho tumekupa. Nadhani umejipa mwenyewe vile vile. Na niliona Rayvanny kaweka comment kwamba anaisifia Mbeya sijui na nini, nikafikiri labda wazo la wewe kwenda kufanyia video Mbeya alitoa yeye au lilitoka kwa nani ile wazo?
Awali mimi napenda sana, mimi ni mfuatiliaji sana wa nchi yangu. Nafuatilia sana locations kutokana na aina ya muziki wangu. Muziki wangu mimi unabebwa sana na location, model, ukiachilia mbali upande wa audio ni maudhui ya uandishi, maneno, melodies, sijui beat, ila tukija kwenye video ni locations na video vixen utakayeshoot naye, maudhui yani ya video kwa ujumla yanabebwa na sehemu kubwa sana ya location. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria sana kwa sababu nishawahi kushoot na Dekezo Arusha kwenye mbuga kule ya Ngorongoro Craters, nikashoot pia Mountain Meru, alikadhalika nikashoot Hodari Zanzibar na Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyofikiria kushoot video Mbeya nikaanza kugoogle wapi naweza nikapata location ambazo najua zitafanana sana na nyimbo za wenzetu wa Hindi. Yaani kwamba mtu akiona aone kabisa hii ni Tanzania. Sijui unani understand. Kwamba mtu ajiulize hii ni kweli Tanzania. Kwa hiyo nilivyokuwa nimekaa na director Kenny tukashauriana, tukaenda tukapata location Mbeya. Tukapata za mwanzo ambazo zilikuwa ni Utengule, sikosei Utengule, kitu kama hicho, maeneo Utengule, na tukapata Mbeya mjini pale maeneo ya karibu, tukapata Matema Beach ambayo iko Kyela, alafu pia tukapata na daraja la Kiteptep ambao nalo pia lipo Kyela. Yes, yeah. Alkadhalika tukaingia kwenye hifadhi ya taifa ya Kitulo nayo ipo Mbeya. Ukitokea Njombe unaweza ukatembea zaidi ya kilomita 81 hivi 80 hadi kufika, kuna sehemu kunaitwa, kuna baridi sana pale, kunahitaji jina lake limenitoka. Kuna sehemu ukifika hapo unaweza ukakaa ukala chakula ukapumzika, afu safari yenu ikaendelea hapo zaidi ya kilomita 40 mbele hadi kufika hifadhi ya taifa. Ukipitia lakini kwa njia ya Mbeya mjini unachukua kama kilomita 45 kufika hifadhi ya taifa ya Kitulo kwa umbali huo. Lakini pia kutoka Kyela hadi kufika Kiteptep, kutoka Kyela mjini na Kiteptep sio mbali, yani ni kwa sababu Kyela Kiteptep ipo ndani ya Kyela, ni kijiji tu cha Ibungu pale pale, ni mwendo wa dakika 10 15 kutoka Kyela mjini, kwa hiyo sio mbali.
Safi. Video yako ya Tamu ina trend Kenya na ni ya pili wewe vile vile umeshare kwenye Insta story yako leo ni namba 2. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu video ya Tamu imeanza kutrend Kenya kabla hata ya Tanzania. Unafikiri sababu ya kufanya vizuri Kenya ni nini?
Huku kwetu katikati hapa ametokea mambo mengi. Unajua sio Tanzania kuna vitu vyetu ambavyo tunapenda kufuatilia. Siwezi kusema eti nasema tufuatilie vitu vya maana, tunafuatilia. Lakini mara nyingi sana tunapenda kufuatilia mambo ambayo yana trends kwa haraka. Mziki ulivyo, mtu anaupokea kutokana na vile ambavyo yeye anaufeel. Wenzetu wa Kenya ni wanapenda sana mziki wa Kitanzania. Sisi wa Tanzania tunapenda sana mziki wetu, lakini wa Kenya pia wanapenda sana mziki wetu wa Kitanzania, hususan aina ya mziki ninaoimba mimi. Kwa si nyimbo yangu ya kwanza au ya pili, ni mara nyingi nikitoa nyimbo hata audio inaanzaga kufanya vizuri zaidi pia Kenya. Tanzania itafanya vizuri kwa sababu huko ni nyumbani. Piga ua lazima kazi ziende. Yaani piga ua. Watanzania wakikusupport, wakishakupenda wamekupenda. Kwa wa Kenya wameambukizwa mapenzi kutoka kwa Watanzania. Kwa hiyo yale mapenzi yao sasa hivi wanashindana na Watanzania. Sijui umenielewa.
Na kusoma safi. Unapendwa sana Kenya by the way. Wewe ni miongoni mwa wasanii vile vile ambao mnafanya vizuri Kenya. Katika list ya wasanii ambao wanacheza sana nchini Kenya, huwezi kuacha kumtaja Mbosso. Nataka uniambie kwanza, kwa sababu mapenzi ambayo Kenya wanakuonyesha, nafahamu vile vile ushazaa, una watoto Kenya, naweza kusema umezaa na mtu wa Kenya, mtoto mmoja Kenya, si ndio? Kuna plani yoyote labda kwa kwenda kujisogeza kuchukua hata jiko Kenya na nini?
Hamna maana hata huyo mwanamke leo naye tulikuwa tayari tushatengana zaidi ya, nazungumzia almost miaka 3 sasa hivi, 3 years ago. Yeye tayari ameshaolewa na ana mtoto mwingine pia. Yaani kaolewa na kashapata hadi mtoto mwingine wa kike. Kwa hiyo tayari maisha yashabadilika. Swala la kuoa bado mapema sana. Mimi nipo namwangalia tu janki wangu ule Jazz Khan.
Safi. Na vile vile nilikuwa naangalia performance yako uliyoifanya Kenya kwenye Wasafi Festival. Of course ilikuwa kubwa sana na imezungumziwa sana na ni kitu kizuri sana. Nataka uniambie kitu kimoja kwa sababu naamini ile ndio ilikuwa mara ya kwanza ukienda kuperform Kenya under Wasafi, si ndio? Umejifunza nini katika show ambayo umeifanya? Unafikiri labda ile show imetosha wewe kufahamu Wakenya wanahitaji nini katika, hususan katika masuala ya shows? Nini unakihitaji ili kuburudika?
Show yangu ya Mombasa ilikuwa moja ya show zangu naweza nikasema nzito. Kwa nini nilikuwa nasema nzito? Mombasa ilikuwa ni nzito kuliko Nairobi. Mombasa naweza nikasema ilikuwa nzito kwa sababu Mombasa ilinilazimu niwe mmoja wa wasanii wa kufungia show. Ilinilazimu niimbe baada ya Diamond. Unajua wasanii wengi hususan sisi wa Tanzania, ukiambiwa una perform mbele ya Diamond unachanganyikiwa. Ha, na perform vipi mbele ya Diamond? Nisikize kwa makini point yangu hapo. Diamond alikuwa anatakiwa wahi kwenda Komoro sikosea au Malaysia kwa ajili ya show. Komoro kitu kama hicho, alikuwa anaenda kwenye show. Komoro anaenda kwenye show. Kwa hiyo kutokana na ratiba zake alitakiwa aondoke na ndege ya saa 8 usiku. Muda ambao baadhi ya wasanii ndio tulitakiwa tu perform. Kwa hiyo ikabidi ashushiwe chini muda perform, alafu mimi nije kupanda baada yake. Kitu ambacho ikawa kimekipinga mimi pale, ilichukua kama muda wa nusu saa vita. Nagombana hadi na boss Salam, naambia boss, mimi siwezi kuimba mbele ya Diamond. Mtaniua, nitapata wakati mgumu, wananchi wataondoka. Boss Mendes akaniambia hamna mdogo wangu. Hapo unafanya vizuri sana. Nakumbuka hadi kipindi ambacho Diamond anakaribia kupanda kwenye stage, watu wakaniita Mbosso Mbosso kwa sababu walikuwa wanajua napanda mimi. Baadaye bro akaniambia hamna, usikonde mdogo wangu, utafanya poa, mimi acha niwahi. Akaenda akaperform na kweli nilivyopanda ndio kwanza ni kama show imeanza upya. Kwa hiyo ile ilinifanya nijione kumbe nina nafasi pia na mimi kubwa tu upande wa Kenya hususan Mombasa. Ilinijengea mental mpya kwamba nione sasa hivi na mimi nakuwa kwenye sanaa yangu. Sasa hivi na mimi nakuwa kwenye muziki wangu. Lakini kipindi tunaenda Nairobi ilinilazimu nichanganye muziki, sikufanya tena playback. Nilifanya live band na playback at the same time. Hiyo ilinisaidia kwa kiasi kikubwa kuonekana nimefanya show kubwa sana Nairobi. Kwa sababu nilichanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Nilikuwa naimba live band, afu muda huo unafanya playback. Wengi wao walishtukia sana muziki, ai bwana muziki mbona umekaa tofauti kidogo. Ndio maana kila mtu anasifia show yangu ya Nairobi.
Safi na big up kwa sababu hiyo ninaweza kusema ni ubunifu, unaelewa, kwa sababu wapo wanaopenda playback na kuna watu wanapenda live, ushaelewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Unawezaje kuwaburudisha wote kwa wakati mmoja? Kwa lazima ujue waliokuja pale kuna watu wanapenda live band, wengine wanapenda playback. Waburudishe wote kwa wakati mmoja.
Nafikiri Wakenya kuna kitu unatakiwa wafanyie Wakenya kwa mapenzi ambayo wanakupatia. Unafikiri nini labda unastahili kufanya kwa Kenya nje na muziki?
Vipo vingi vya kuwapatia Kenya. Nafikiri ukinitoa nje ya muziki nitaongopa. Ila nitasema mimi kikubwa natakiwa nifanye kazi kwa juhudi, niwape kazi nzuri. Lakini pia kama watanipa nafasi ya kufanya chaguo lako unalitaka wewe, naweza nikalifanya, maana ulinipa chaguo nikaoe kule.
By the way, kuna watoto wakali kule. I think hii inaweza kaongeza bondi zaidi, unaelewa zile. Tunaenda kule kama ndo ukweni na nini, kwa Kenya anazidi kuwa mashemeji zetu tena, au sio?
Kweli, lakini mimi mahusiano ya Msamba siyawezi, labda mtu atokee kaja kuishi huko. Yakae Kenya, mimi nikae Tanzania, nitawezaje kujishikilia muda wote? Sitoweza.
Okay, safi. Mbosso ulikuwa nominated kwenye tuzo za Sound City. Of course kwa bahati mbaya tumeshindwa kuchukua kule. Nadhani hiyo imekupa labda funzo na kuwa tu nominated ni kitu kizuri sana kwako. Na sasa hivi upo kwenye High People za zile za Uganda. Labda tuambie ulijisikiaje kuonekana umekosa tuzo na kuwa nominated for the first time kwenye tuzo kubwa kama za Sound City, and sasa hivi tena unagombania tuzo zingine za High People za Uganda, na nimeona uko nominated kwenye kipengele cha Tanzania Video of the Year. Utaniambia ni video gani ambayo imekufanya uingie hapo, lakini vile vile kwenye category ya African Fans Favorite.
Cha kwanza labda nijibu kuhusiana na Sound City. Kitendo cha mimi kuwa kwenye category tu ya mmoja wa watu ambao wanania tuzo ya Best New Artist mwaka 2018 2019, MVP Awards, Sound City Award, ni stage kubwa sana kwangu mimi, kwa sababu mimi nimeanza Januari mwaka jana. Kwa ilikuwa ni bado sana, ni kama ni zaidi ya kama miezi 11 12 tu nikaingia kwenye tuzo. Kwa tuzo zile za Sound City ni tuzo kubwa sana kwa Afrika. Kwangu mimi ilikuwa ni stage kubwa sana nimefikia. Nilimshukuru sana Mungu. Achilia mbali swala la kuchukua tuzo la kukosa, kwa sababu kupata kukosa hiyo inakuwa ni majaliwa, mara nyingi tunaweka hivyo. Lakini Watanzania najua walinipigia kura, wasiokuwa Watanzania walinipigia kura wakiamini kwamba naweza nikafanikiwa, na mimi nashukuru sana kwa kura zenu. Kura zenu zilikuwa za haki na zilienda vizuri kabisa, lakini hazikufikia kwa kiwango ambacho Sound City walizihitaji. Huwezi kusema eti wamechekecha kura, ni huo si ushindani, huo ni upuuzi, kwamba hazikufikia, hazikukizi. Ndio maana aliyeweza kufikia kura zake amefanikiwa kuchukua tuzo. Limenifunza na imenikuza, na naamini pengine imekuwa njia rahisi zaidi ya mimi kunifanya nifahamike na baadhi ya wasanii wakubwa au wananchi kutoka sehemu mbalimbali, hususan Nigeria. So kitendo cha mimi kuonekana tu picha yangu kwenye zile billboard sawa, kwenye screen zile, tayari kwangu mimi ni promotion kubwa sana sana. Ukija kwenye tuzo za Uganda nilizipokea vizuri pia, kwa sababu nikajiona ndo nazidi kukua, natoka kwenye tuzo moja naingia nyingine. Huku nimekosa, ngoja tuangalie na huku. Hata huku nikipata nikikosa, haina maana eti ndo nimefeli, au haina maana kukosa ndo sehemu ya kunikatisha tamaa. Kukosa kupata ni sehemu ya ushindani, hususan kwenye masuala ya tuzo.
Safi, nilikuuliza vile vile uniambie ni video gani ambayo imekuwa nominated katika
Video ambayo imekuwa nominated ya video bora ni Hodari. Video ambayo ameshutia Nskana, nilishutia Zanzibar. Bado tuko Tanzania, ndio yale yale. Ndio video ambayo imeingia kwenye nominated.
Safi. Kuna collab ambayo mimi ilinishtua baada ya kuona umeifanya na Chikune. I say ile verse mzee, kwanza hongera, bonge moja la verse. Nimesikiliza, umebadilika sana mle ndani kwa sababu sio muziki ambao Mbosso tumekuzoea kuona ukiufanya. Kwanza ilikuwa na challenge gani kukufanya sound mpya kabisa?
Kufanya kazi na Chikune ilikuwa mtihani sana, kwa sababu muziki anaofanya yeye na mimi ni vitu viwili tofauti. Hata nilivyopokea beat yake ilinichanganya, ilinichukua kama wiki nazunguka nao kwenye gari. Hata meneja yangu alikuwa, vipi ushaingiza? Meneja, beat inanichanganya hii. Naingia naenda huku tena, nakumbuka naenda kurekodi kwa mwanangu mmoja anaitwa Mocco Genius. Kwa kila siku Moko ananiambia, Mbosso hii beat inazingua hii. Ilikuwa inanipa wakati mgumu, lakini nikajua natakiwa tu niimbe kutokana na beat ninavyotaka, lakini nisikatae uswahili wangu na wala nisikatae zile identity zangu za Mbosso Khan. Lazima nitie melody zangu, lazima nijichuni kwenye R&B, alafu mwisho wa siku nitapata kile ninachokihitaji. Kweli nilijaribu kwa uwezo wangu. Nashukuru imekuwa poa, hata Watanzania wamependa, Namibia pia wamepokea. Na kitu kizuri zaidi, ile ni Pieces Remix. Original yake ilikuwa tayari ishatoka kwa Namibia. Kwa hiyo ile imeendelea kufanya vizuri zaidi.
Safi. Kwa mtu asiyeelewa labda anaweza kaona kwa sababu Chikune ni kama underground, ila ile kwa wewe imekupush zaidi kwa sababu vile imeenda kutangaza Namibia. So ni kitu kikubwa sana.
Kwa ni msanii mkubwa sana, lakini siku kwetu watu kuzingatia sana masuala ya social media. Kwa ni msanii mzuri na mkubwa, anafanya vizuri sana. Kwa hiyo leo hii tu katoa video yake ya kwanza na subscribers sijui 1000, sikosei sana. 1000 sijui 10,000 na
Zaidi ya 1000.
zaidi ya 1000 sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwake. Yeah. Always ananitumia message. Asante sana Mbosso, ananishukuru, naambia usijali. Yeah.
Safi, nimeongea hivyo kwa sababu niliona kuna sehemu ulikuwa unaelezea changamoto kwenye Instagram yako. Leo ulipata shida ya kuhangaika ku change, unajua style yako ya muziki, na kuna shabiki naye akaweka comment yake, oh, mbona unazungumzia kwa urefu hivyo afu mtu mwenyewe ni underground tu, kwa sababu watu wengi wako hamjui labda Chikune, ila msanii mkubwa sana Namibia, au sio?
Yeah, anafanya vizuri sana sana. Lakini ilivyo wenzetu kule bado walikuwa wako nyuma kwenye masuala ya kuzingatia hususan social media. Yaani sijui wamezipa nafasi gani. Ila najua yeye watakuwa mfano wa kuigwa pia kwao.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.